Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Multiside? Uko poa? It's Silver kutoka Multiside na leo hii tumekuletea orodha ya top 10 series za Desemba mwaka 2025. Nikimaanisha series kali zilizotoka na zinazoendelea kutoka ndani ya mwezi huu wa 12. Hii lineup iko moto sana na hapa nimekuletea zile bora tu. Kumekuwa na single movies nyingi zimetoka, lakini series zikiwa ni chache. Sasa kwa wale wapenzi wa series, tumekuletea listi ya series kali ambazo ukizitazama utafurahi wewe mwenyewe na utaenjoy sana ulimwengu wa series. Na orodha hii imetayarishwa vyema sana kwa kuzingatia zile movie ambazo zinapendwa zaidi na watu na zenye rate kubwa. Lakini pia tumeangalia kwenye zile platform kubwa sana kuanzia Netflix, Prime Video, HBO, Disney na Starz na nyingine nyingi, yaani streaming zote kuu. Hii Desemba haitakupa nafasi ya kuondoka chumbani kama wewe ni mpenzi wa series, kuanzia action hadi fantasy, horror movies hadi romantic mpaka comedy, yaani zote zipo ndani ya orodha hii. Hii ndio listi kali kabisa, hakikisha umeitazama mpaka mwisho, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili kuwa kwenye ulimwengu wa movie recaps ambazo zinatoka kila siku. Na bila kupoteza muda, let's get into it. Countdown time. Na namba 10 tunayo Are You Sure? Hii ni reality travel show ya BTS Superstars, yani Jimin pamoja na Jungkook. So wewe kama ni mpenzi wa wakina BTS, yani wale wanamuziki wa Korean kama Jimin pamoja na wakina Jungkook, hii ni sehemu ya pili inayotolewa na Disney. Imeanza kutoka Desemba 3 na bado inaendelea kutoka, na sasa wanatembelea maeneo mapya, na hii inapendwa na wengi sana ambao wanapenda movies za lifestyle. Lakini pia inaelezea uhalisia wa maisha ya mastaa wawili, yani Jimin pamoja na Jungkook wa BTS. Show hii ni absolute fan service kwa ARMY, lakini pia utafurahia misururu ya challenge pamoja na chemistry ya Jimin pamoja na Jungkook. Ni fan service safi, warm na entertaining kabisa. Kama wewe ni ARMY, hii ni therapy ya kuanza nayo ili kupunguza stress ndani ya mwezi huu wa 12. Namba 9 imechukuliwa na The Abandons ya Netflix. Hii ni western mpya ya Kurt Sutter. Huyu ni creator wa Son of Anarchy na imetoka Desemba 4. Kiria umewekwa miaka 1850 huko Oregon, ukiangalia vita ya nguvu kati ya wanawake wenye msukumo mkubwa duniani, yani Fiona Nolan ambaye amecheza kama Lena Headey pamoja na Constance Van Ness ambaye tunamfahamu sana, amecheza kama Gillian Anderson. Kila mmoja anapigania ardhi, pesa na aina yake ya amani. Hii ina drama nyingi sana, ina story nzuri na drama ya kuvutia. Itakupa vibe ya movie kubwa tamu na mashabiki wa western hii wataifurahia. Lakini pia wale wanaopenda movie za Kituruki, hii ni movie ambayo ina mithili ya aina hiyo, yani inaelezea masuala ya pesa pesa, masuala ya ardhi na masuala ya amani, madrama kama yote. Bwana, namba 8 si ya kukosa kabisa. Wale fans wa Spartacus mko wapi? Namba 8 imeshikwa na Spartacus House of Ashur. Kama uliwahi kutazama ile Spartacus ya zamani, basi unajua hii franchise haina kufeli. Betrayal, politics, gladiator na madamdamu ya kutosha. Ashur anacheza mchezo mchafu usioisha na hii series inachukua perspective yake moja kwa moja. It's violent, it's dramatic, lakini pia ni pure ancient chaos. Kama uliangalia Spartacus iliyopita ya madamdamu iliyopita, lakini pia unajua nini ambacho kilikuwa kwenye ile Spartacus, basi hii haitofautiani sana na ile, ingawa hii ina rate ndogo compare na ile. It Welcome to Derry, bwana, hii imezalishwa na HBO Max na imeshika namba 7 kwenye listi ya leo, ambapo episode ya 7 na ya 8 imetoka Desemba hii. Story inaendelea deeper kwenye origin ya Pennywise na trust me, hakuna kitu cha kupendeza hapo. Hii ni movie ambayo inatisha sana. Atmosphere ni dark, suspense ni kali na visuals ziko tight sana. So kama unapenda movie za kutishatisha, hii ni movie yako. Kama unataka kuchoma calories kwa hofu, basi tazama movie hii. Lakini pia Desemba hii imekuja kwa ajili yako kwa wale wapenzi wa horror movies. Na hapa tunazungumzia upande wa series tu, hatuende upande wa single movie ambazo zimetoka ndani ya mwezi huu. Na list hiyo pia itakuja vipunde, hivyo hakikisha umesubscribe. Namba 6 ni Tomb Raider: The Legend of Lara Croft Season 2. Hii imezalishwa na Netflix na imeanza kutoka Desemba 11. Lara Croft fans prepare for action. Season 2 ya animated Tomb Raider inarudi na adventure kali around the globe. Hayley Atwell sauti yake imetumika kama sauti ya Lara na animation quality iko vizuri sana. First placed, treasure hunting, ancient mystery, yaani full gamer vibes. Bwana, hii sio movie ya kukosa, hususan wale wanaopenda animated stories. Perfect for weekend, lakini pia perfect kwa wale ambao wako na familia zao, hususan ni watoto. Kutazama pamoja na watoto inaruhusiwa na ni bora sana. Haya mademi gods, sogeni karibu, tumewaletea namba 5. Namba 5 ni season ya pili ya Percy Jackson and the Olympians. Imeingia Netflix pamoja na Hulu Desemba 10 kikamilifu, ikifuata kitabu cha pili cha Percy Jackson Sea of Monsters, ila yenyewe inaingia deeper kwenye dunia ya miungu wa Kigiriki. Hii ni family friendly, exciting na perfect kwa mashabiki wa fantasy. Disney wameweka budget ya kutosha sana kwenye movie hii na moto unawaka kweli kweli, hivyo hakikisha unaitazama. Namba 4 tumekuletea Emily in Paris season 5. Bwana, baada ya season 1, season 2, season 3 na sasa imekuja season 5 ambayo itaanza kutoka Desemba 18 mwezi huu wa 12. Hii ni mahususi kabisa kwa fans wa fashion pamoja na vibes. Emily sasa ametua Rome, ndio maana kwa sasa season 5 tunapata mix ya Paris elegance.
Pamoja na rom romance. Kama unapenda comedy, drama nyepesi, outfits kali na small chaos za maisha, hii ni laini kabisa na mahususi kwa ajili yako. Season hii imekuwa anticipated sana especially kwa fans wa lifestyle, lakini pia ni bora sana kwa watu ambao wanapenda mavazi, drama, fashion na vitu kama hivyo. Na namba 3 imeshikwa na series ya Fallout Season 2. Hii imezalishwa na Prime Video na itaanza kutoka Desemba 17 mwezi huu wa 12. Fallout Season 2 inakuja. Show hii ya post apocalyptic ya Amazon Prime ilihiti sana 2024. Sasa sequel yake inaendelea tulipoishia na inatoka Desemba 17 mwezi huu. Hii inaanzia miaka 200 baada ya nuclear war. Hii ni movie bora sana, inaelezea masuala ya radiation, monsters, crazy vaults, violence, dark humor. Hii show haijui huruma. Ni moja kati ya show ambazo zinapendwa sana, yani Fallout. Kama hujaangalia Fallout season 1, hakikisha unaanza nayo then ndo uendelee na season 2, kwa sababu utaona mapicha picha tu kama hujaangalia season 1. Season 1 ili trend worldwide na season 2 imeahidi makubwa zaidi, darker storylines, lakini pia action nyingi zaidi. Prime wamekazana sana na trust me, hutojutia kuitazama movie hii. Season namba 2 imeshikwa na Kashero. E bwana sasa nawaita wale wote wapenzi wa Korean drama, yani K-drama. K-drama ya Kashero, superhero ambaye nguvu zake zinategemea kiwango cha pesa. E bwana, hii movie ina comedy sana lakini pia ina drama moja nzuri sana. Alichonacho mfukoni ndio kinamaanisha uwezo wake. Ukibroke nguvu zako zimeisha, ukiwa loaded boom, super strength, maisha yanaenda. Ni creative funny kwa mbali, lakini bado science fiction imetumika na drama with heart pia ipo ndani yake, na starring ni Lee Jong-ho. Desemba 26 hakikisha unaitazama movie hii kutoka Netflix, na nakuambia hautojutia kuitazama movie hii ya Kikorea. Na siwezi nikamaliza orodha hii bila kuitaja movie namba 1 ambayo ni series kali kabisa ambayo imetoka ndani ya mwezi huu wa 12. Ni Stranger Things. E bwana, kama bado hujaangalia movie hii hakikisha unaanza na season 1 mpaka season 5 kwa sababu ni moja kati ya movie bora sana. Na nakuhakikishia ukianza season 1 hauwezi ukaacha mpaka utakapomaliza season 5. Bwana, season 5 imetoka na tamati yake itatoka tarehe 31 mwezi wa 12. Volume 2 inatoka Desemba 25 kama nilivyokuambia, na final episode ya series nzima inatoka Desemba 31. Ya Netflix wanatupa zawadi ya Christmas, halafu wanamaliza mwaka kwa kumalizia one of the greatest show ever. Expect tears, chaos, monsters, heartbreaking, expect everything. Hii ndio moment tumengojea miaka yote. Hawkins anaenda kulala and will be there to witness it. Hakikisha movie hii unaitazama. E bwana, hii ni series kali sana. Kama unatazama season zilizopita na unataka kwenda moja kwa moja season 5, basi angalau rudi nyuma angalau season 3 then uje mpaka season 5. Hapo utapata concept ya nini kinaendelea kwenye movie hii. La sivyo unaweza ukaona mapicha picha tu na usiipende, lakini ni moja kati ya show kali sana. Na hizo ndio top 10 series za December 2025 ambapo sio za kuzikosa. Desemba hii haitakupa nafasi ya boredom hata kidogo. Comment chini ni ipi umeiweka number 1, lakini pia utaanza na ipi na je ni ipi imesahaulika. Usahau life ni kama series, kila season ina challenge, plot twist na growth. Lakini kingine muhimu, usiogope kuandika season yako mpya leo kwenye maisha yako. Like, share na subscribe kwenye channel ya Multiside kwa contents bora na nzuri zaidi zenye nguvu. It's Silver. Kama umesubscribe tutaonana wakati mwingine. Multiside sign out. Bye bye.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until